Asante sana Nadhari Sindekia, na bado tusalie na habari hiyo. Kufuatia kuokolewa kwa wachimbaji hao, Makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan amemtumia salamu za pole na pongezi mkuu wa mkoa wa Geita Meja Jenerali mstaafu Ezekiel Kyunga kwa kazi nzuri na kubwa walioifanya ya kuokoa wachimbaji hao wadogo 15 waliofukiwa na maporomoko ya udongo. Amesema kuwa amepokea kwa furaha taarifa za kuokolewa kwa wachimbaji hao kufuatia jitihada kubwa zilizofanywa na uongozi wa mkoa wa Geita, jumuiya ya wachimbaji wadogo wa mkoa huo, wamiliki wa migodi ya dhahabu na wananchi kwa ujumla kwa kutoa vifaa mbalimbali vya uokoaji. Makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan amewataka wamiliki wa migodi kote nchini kuhakikisha wanafanya kazi zao za uchimbaji wa madini kwa kuzingatia kanuni, taratibu na sheria kama hatua ya kuepuka madhara yanayoweza kutokea wakiwa wanafanya shughuli zao za uchimbaji wa madini. Pia ametuma salamu za pole kwa ndugu, jamaa na marafiki kufuatia tukio hilo na amewaombea kwa Mwenyezi Mungu wachimbaji hao ambao kwa sasa wanapatiwa matibabu katika hospitali ya serikali ya mkoa wa Geita matibabu mema ili waweze kupona haraka na kurejea kwenye kazi zao za kujitafutia riziki. Tukio la wachimbaji wadogo kufukiwa na kifusi na kuokolewa liliwahi kutokea Oktoba 5 mwaka 2015 ambapo wachimbaji wadogo sita wa madini walifukiwa na kifusi cha mchanga katika machimbo ya Nyangalata katika wilaya ya Kahama mkoani Shinyanga ambapo watano kati yao waliokolewa wakiwa hai. Wachimbaji hao walikaa chini ya ardhi kwa siku zaidi ya 40. Juhudi za uokoaji zilifanikiwa tarehe 15 mwezi Novemba mwaka 2015 kwa wachimbaji hao kupatikana wakiwa wamenasa zaidi ya mita 100 chini ya ardhi.